Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno.
Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji, popote pale ulipo ulimwenguni. Karibu kwa wakati mwingine ambapo tunaendelea na vipindi vyetu vya kanisa la saa 11 au 11th hour movement, mchakato wa mwisho kabisa wa saa 11 kama unavyoripotiwa tu katika Biblia katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 20 fungu la 6 na lile fungu la 7, ambapo tunawakuta watendakazi walioajiliwa mwishoni kabisa ya saa 11 katika shamba la mizabibu. Nasi tunaajiliwa mwishoni kabisa mwa wakati katika shamba la Bwana. Basi nikukaribishe katika somo jipya ambalo ni somo namba 27, na nitaliacha nitakapomkaribisha Dr. Paul, yeye atakuja kututangazia somo hilo kwamba lina kichwa kinachosema nini, na baada ya hapo tutaenda hatua kwa hatua, ndiye atakuwa mnenaji mkuu pia katika somo hili. Basi mwenyekiti wako ni Mwinjilisti Kadebuye hapa, na mnenaji mkuu wa somo hili atakuwa Profesa Paul hapa. Kwa ni kusihi tu usiondoke kando ya kifaa chako tunapoanza somo hili mwanzo hadi tufike mwisho, ili tuweze kuelewa nini kimeandaliwa na namna gani kitaendelea kutusogeza karibu na umilele unaotujia hivi punde. Basi nikualike ndugu mtazamaji popote ulipo, kama una nafasi hapo ulipo, tuweze kuzialika mbingu kwa maombi, na baada ya ombi tutaingia moja kwa moja katika somo letu la leo. Basi kama una nafasi ya magoti unaweza ukasujudu, kama hauna kwa namna moja au nyingine, basi tuombe. Dr. Paul, tuende katika maombi.
Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tunakushukuru kwa kutulinda na kutuongoza tangu asubuhi mpaka wakati huu. Tunakuja mbele yako tukiliitia jina lako takatifu. Tusamehe maovu yetu yote na madhaifu, katutakase kwa damu ya mwanao iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Na sasa hivi Bwana, tupe Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu ili tukaweze kunena na kuhubiri ujumbe wa Eliya. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina. Basi Dr. Paul, karibu kwa utangulizi, lakini pia na somo.
Somo namba 27 lenye kichwa kinachosema ubora wa uungu katika kuhubiri injili ya kweli na kwa nini Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu.
Amina.
Mwenyekiti, naomba unisomee fungu la maandiko kutoka katika Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza.
Naam, fungu la maandiko linasema Mungu akiisha kumfufua mtumishi wake Yesu, alimtuma kwenu ninyi kwanza ili kuwabarikia kwa kumwepusha kila mmoja wenu na maovu yake. Ni Yohana wa kwanza sura ya 3 fungu la kwanza.
Matendo 3:26.
Oh, ni Matendo 3:26. Amina.
Utangulizi. Alikuja katika ulimwengu huu katika umbo la mwanadamu, kuishi kama mtu kati ya watu.
Alichukua dhima za asili ya mwanadamu ili kuthibitishwa na kujaribiwa. Katika ubinadamu wake alikuwa mshirika wa asili ya uungu. The Signs of the Times, August 2, 1905. SDA Bible Commentary Volume 7, kurasa 449, aya ya 3. Anasema, mimi ndimi huo ufufuo, Yohana 11:25. Yeye aliyekuwa amesema, nautoa uhai wangu ili niutwae tena, Yohana 10:17. Alitoka kaburini kwenda katika uzima uliokuwa ndani yake mwenyewe. Ubinadamu ulikufa pale msalabani, uungu haukufa. Katika uungu wake Kristo alikuwa na uwezo wa kuvunja vifungo vya mauti. Anatangaza kwamba ana uzima ndani yake kumfufua yeyote ampendaye.
Amina.
Selected Messages Volume 1 ukurasa 301. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema, kafara ya Kristo kama upatanisho kwa ajili ya dhambi ni ukweli mkuu ambapo kweli zingine zote huungana. Ili kufahamika kwa usahihi na kuthaminiwa kila ukweli katika neno la Mungu tangu mwanzo mpaka ufufuo, lazima kujifunzwa kwa mtazamo unaotiririka kutoka katika msalaba wa Kalvari. Ninaleta kwenu mnara mrefu mkuu wa rehema na huisho, wokovu na ukombozi, yaani mwana wa Mungu aliyeinuliwa msalabani. Huu ndio natakiwa kuwa msingi wa kila hubiri linalotolewa na wachungaji wetu.
Amina.
Gospel Workers, kurasa 315. Ubora wa uungu katika kuhubiri Injili. Ufuatao ni ubora wa uungu katika kuhubiri Injili ya kweli. Injili ya kweli ni juu ya kila kitu ambacho Mungu amekifanya ili kumrejesha na kumkomboa mwanadamu katika sura ya Mungu, sawa na alivyoumbwa. Wajibu mkuu wa kwanza wa mwalimu yeyote wa Injili ni kuhusiana na ukweli juu ya uungu, na kwamba hakuna mtu atakayeweza kuthamini Injili ya zawadi ya juu sana njema ya Mwokozi wetu bila ufahamu wazi wa kila kitu ambacho kafara huhusisha.
Amina.
Hakuna mtu anayepanga kuwa sehemu ya watakatifu 144,000 bila maarifa ya kweli ya kafara kamili ya Kristo. Wanatenda dhambi kwa sababu hawamjui Mungu wala hawajui kafara aliyotoa. Wangalimjua Mungu, wangalijua kafara aliyoitoa, wasingecheza cheza na dhambi. Na uungu ndio the last SDA landmark, yani ndio matengenezo ya mwisho yanaporekebishwa hapo, upendo wa watu utaongezeka, watakuwa tayari hata kumwaga damu.
Amina.
Ukweli juu ya uungu ni ukweli kuhusu zawadi ya juu sana njema ya Mungu kwa mwanadamu. Hiyo ndiyo sababu ukweli wa uungu ni hitaji la msingi katika kuhubiri Injili ya kweli. Ndiyo maana nawakaribisha watu, acheni huyo Mungu wenu wa Vatican wa Utatu Mtakatifu, maana ni Mungu asiyejulikana. Ukija kuhubiri unaanza hadithi za mijusi na sungura tu, kwa sababu huna chochote cha kuongelea juu ya upendo wa Mungu, maana humjui Mungu. Inafuata kuwa hakuna injili ya kweli inaweza kutoka kwa kukumbatia makosa juu ya uungu. Hiyo ikiwa kweli, pia inafuata kuwa sehemu nzuri ya kuanzia ni kueleza injili kwa wengine kuhusu uwasilishwaji wenye kina juu ya uungu na zawadi ya juu sana njema ambayo mbingu zingepata kutoa. Mpaka mwisho, hebu nionyeshe ufafanuzi muhimu katika mada zifuatazo ambazo wasikilizaji wangu wa siku zote wamezoea. Ellen White anasema kuwa sehemu nzuri ya kuanza kushuhudia ni juu ya somo ambalo wengine hawajui. Sehemu nzuri ya kwanza wakati ukieleza Injili kwa mtu yeyote ni kwa kuuliza maswali yafuatayo. Kuna nafsi ngapi maandiko hutuambia zipo katika uungu? Jibu: tatu. Mbili. Nafsi ngapi za milele fundisho la Utatu Mtakatifu husema zipo katika uungu? Jibu: tatu. Tatu. Je, ubinadamu wa Kristo baada ya kuzaliwa katika sura nyingine ulikuwa au ni wa milele?
Kwa maneno mengine, je, ubinadamu wa Kristo ulikuwa tangu milele? Jibu, hasha. 4. Yohana 14 hujishughulisha na uungu. Je, inataja ubinadamu wa Kristo kuwa unakuja kwetu? Jibu, hasha. Husema kuwa ni Roho Mtakatifu wa Kristo tu, msaidizi na Baba, wote wawili huja kwetu. Anaposema wote wanakuja kwetu, anayekuja ni Baba na Roho Mtakatifu. Kristo kule mbinguni ni kuhani.
Amina.
6. Je, Yesu aliwaambia mitume wake ingekuwa vyema kama angerejea mbinguni ili Baba awatumie Roho wake, kwa sababu asingekuwa kila mahali kwa mara moja katika hali yake ya ubinadamu hapa duniani? Ndiyo, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Yohana 16:7. 8. Kama uungu wa Kristo hakufa msalabani, kwa sababu uungu hawezi kufa, ni uzima gani ulitolewa kafara ili tuweze kupata uzima wa milele? Jibu, Ellen G. White anasema yeye Kristo aliteseka kwa mauti iliyokuwa yetu kusudi tupate kupokea uzima uliokuwa wake. The Desire of Ages ukurasa wa 25, Wakorintho wa kwanza 11:24 hadi 26. Angalia pia Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa 53 na 54 na Tito 3 mstari wa 5 hadi wa 6. 9. Ni uzima gani ulikuwa wake kabla ya kuzaliwa kwake katika sura nyingine katika ubinadamu? Jibu, Roho wake Mtakatifu, asili ya kimungu. Uzima huo ulikuwa au ni wa milele. Hapo ndipo tunapopata uzima wa milele. Waebrania 9:14 anasema, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Yohana 4:24 anasema kwamba Mungu ni Roho, na wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Kweli.
Testimony for the Church Volume 9 kurasa 189 anasema kwamba wanaye Mungu mmoja na Mwokozi mmoja na Roho mmoja, yaani Roho wa Kristo.
Amina.
Wakorintho wa pili 3:17 anasema basi Bwana ndiye huyo Roho, walakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Mjumbe wa Mungu naye anaongezea kusema kwamba Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi yake ya juu kabisa mfariji au msaidizi ambaye angechukua nafasi yake. Mfariji huyu au msaidizi ni Roho Mtakatifu, yaani nafsi ya uzima wake, hitaji kuu la kanisa lake, nuru na uzima wa ulimwengu. Kwa njia ya Roho wake Kristo hutuma mvuto wa kupatanishwa na nguvu ambayo huondoa dhambi. Katika zawadi ya Roho, Yesu alitoa kwa mwanadamu kitu kizuri sana ambacho mbingu zingepata kutoa. Roho alitolewa kama wakala anayehuisha, na bila huyu kafara ya Kristo isingekuwa na maana yoyote. Ni kwa njia ya Roho ndipo moyo unafanywa kuwa safi. Kupitia Roho muumini huwa mshirika wa asili ya kimungu. Kristo ametoa Roho wake kama nguvu ya kimungu kushinda tabia za kulisi na mazoea ya uovu na kuweka tabia yake mwenyewe kwa kanisa.
Amina.
Review and Herald, Mei 19, 1904, ukurasa wa 42. Petro naye anaongeza kusema hivi, tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Petro wa pili 1:4. Mjumbe wa Mungu anaongeza kusema hivi, mimi ndimi huo ufufuo, Yohana 11:25. Yeye aliyekuwa amesema na utoa uhai wangu ili niutwae tena, kulingana na Yohana 10:17, alitoka kaburini kwenda katika uzima uliokuwa ndani yake mwenyewe. Ubinadamu ulikufa, uungu haukufa.
Katika uungu wake Kristo alikuwa na uwezo wa kuvunja vifungo vya mauti. Anatangaza kwamba ana uzima ndani yake kumfufua yeyote ampendaye.
Amina.
Selected Messages Volume 1 ukurasa 301. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema hivi, yeye Kristo aliteseka kwa mauti iliyokuwa yetu kusudi tupate kupokea uzima uliokuwa wake. The Desire of Ages ukurasa wa 25. Wakorintho wa kwanza 11:24 hadi 26. Angalia pia Yohana 6:53 na 54 na Tito 3 mstari wa 5 wa 6. Tunajua kutoka katika maandiko kuwa mshahara wa dhambi ni mauti, na mauti ya milele, na kwamba katika kupokea uzima uliokuwa wa Kristo tunapokea uzima wa milele.
Amina.
Ni namna gani mtu angepokea uzima wa milele uliokuwa wake kama kweli asingekuwa na uzima wa milele? Sawa na wengi wanavyoamini, alizaliwa pekee katika njia ambayo haikuhusisha uzima wa milele. Biblia na roho ya unabii kwa pamoja hufundisha kuwa Roho Mtakatifu ni mfariji au msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, nafsi ya uzima wa Kristo, uzima wa kimungu wa Kristo ambao haukufa msalabani, kwa sababu uungu hauwezi kufa.
Amina.
Yohana 14 kwa wazi hujenga ukweli kwamba sio nafsi ya Kristo katika ubinadamu wake ambayo huja kwetu, lakini nafsi ya Roho wake Mtakatifu.
Amina.
Roho mmoja, Roho wa milele. Yohana 14 huweka wazi kwamba Roho Mtakatifu ni mfariji au msaidizi anayekuja kwetu. Je, Roho Mtakatifu ni nafsi? Biblia husema kuwa Mungu ni roho na kwamba kuna roho mmoja wa milele. Kwa hiyo Roho Mtakatifu lazima awe nafsi ya uungu. Kuna wale watu wanaosema kuna nafsi mbili tu. Haona wana utatu, hakuna tofauti, maana hakuna kafara. Husema kuwa Yesu alijitoa mwenyewe bila mawaa kwa Mungu kupitia Roho mmoja wa milele. Biblia pia husema kuwa kuna Mungu mmoja, Mwokozi mmoja na Roho mmoja, na kwamba wote wawili huja kwetu. Je, hiyo inaonekana kama kauli inayojikanganya? Kumbuka, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao yetu kwake. Yohana 14:23. Maswali: nani anaongea katika Yohana 14:23 juu? Jibu: Yesu.
Amina.
Swali jingine, nani ni mfariji au msaidizi? Jibu: Roho Mtakatifu wa Yesu pia hupatikana katika Yohana 14. Swali: je, Yesu alikuwa au ni nafsi? Jibu: ndiyo. Swali: je, Roho Mtakatifu wa Yesu alikuwa ni nafsi? Jibu: ndiyo. Swali: je, nafsi ya asili yake ya kimungu ilikuwa inaitwaje kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine? Jibu: Roho wake Mtakatifu, asili ya kimungu.
Amina.
Swali: je, Roho Mtakatifu alikuwa milele? Jibu: ndiyo. Biblia husema kuwa kulikuwa au kuna Roho mmoja wa milele. Swali: kwa nini Yohana 14:23 husema nasi tutakuja kwake na kufanya makao yetu kwake? Jibu: kwa sababu kuna Roho mmoja wa milele na Baba na Mwana hushiriki huyo Roho mmoja wa milele. Swali: je, unaona ni namna gani watu wako katika makosa wakati wanapofundisha kuwa Kristo hakuwa wa milele, wakati maandiko yanamtambulisha kama msaidizi au Roho Mtakatifu, na kwamba wote wawili Kristo na Baba huja kwetu kwa sababu wote wawili wana Roho mmoja wa milele. Kama Yohana 14 haiwezi kumshawishi mtu juu ya asili ya milele ya Yesu mwana wa Mungu, usipoteze muda wako zaidi na watu kama hao, kwa sababu kama Biblia haiwezi kuwashawishi, sio wewe wala Ellen White atawashawishi. Biblia na Ellen White kutenganishwa asili mbili kwa Kristo katika nafsi mbili zinazojitegemea. Nimekwambia na naendelea kukwambia kwamba Kristo anafanyiza nafsi hizi mbili, mwana wa Adamu au mwana wa mtu na mwana wa Mungu.
Mbili.
Mwana wa Mungu ndiyo Roho Mtakatifu.
Anasema itakuwa inafurahisha kwa wazi kwa wanafunzi wako kujifunza Injili unayoihubiri kwao kwamba Biblia humtenganisha Kristo katika nafsi mbili zinazojitegemea kama tu Ellen White alivyoeleza katika kauli yake ya kuzingwa. Kumbuka hii ni kauli yake, anasema hivi: wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu. Yohana 3:13. Hapa anaongelea nafsi ngapi? Mbili, iliyoko mbinguni na iliyoko hapa duniani. Kule mbinguni kuna ya kimungu, na hapa alikuwa na Nikodemu, ilikuwa ni ubinadamu. Yesu anaongea kwa Nikodemu wakati akiwa duniani, lakini bado anaongelea mwana wa mtu akiwa mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu Roho wake Mtakatifu, nafsi ya asili ya kimungu, ilikuwa mbinguni. Ellen White anasema kitu kile kile kwa maneno mengine katika kauli ifuatayo: akiwa amezingwa na ubinadamu, Kristo asingeweza kuwa kila mahali mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ilikuwa ni vema na kwa faida yao mitume ili awaache kusudi aende kwa Baba yake na kuwatumia Roho Mtakatifu kwa mlisi wake hapa duniani. Roho Mtakatifu ni yeye Kristo mwenyewe akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu na akijitegemea, angejiwakilisha mwenyewe katika sehemu zote kwa njia ya Roho Mtakatifu. Manuscript Releases Volume 14 namba 1081 hadi 1135. Manuscript Release namba 1084. Ni namna gani Ellen White alijua kuwa Roho Mtakatifu, yaani nafsi ya uzima wake, nafsi ya asili ya kimungu ya Kristo na nafsi yake ya ubinadamu zilikuwa huru, kila moja ikijitegemea, yaani kama nafsi mbili tofauti, yaani nafsi mbili zikitokea hivyo baada ya kuzaliwa katika sura nyingine. Anasema Ellen G. White anajibu akisema kwa maisha yake na mauti yake Kristo amepata hata zaidi kurejesha kutoka katika uharibifu uliofanywa kupitia dhambi. Lilikuwa ni kusudi la Shetani kuleta utengo wa milele baina ya Mungu na mwanadamu, lakini katika Kristo tunakuwa tumeunganishwa kwa karibu zaidi na Mungu kuliko kama tungekuwa hatujaanguka. Kwa kuchukua asili yetu, Mwokozi amejifunga mwenyewe kwa jamii ya wanadamu kwa kamba ambayo haiwezi kukatika. Katika zama za umilele ameunganishwa pamoja nasi. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, Yohana 3:16. Alimtoa sio tu kuchukua dhambi zetu na kufa kama kafara yetu. Alimtoa kwa jamii ya watu walioanguka, kutuhakikishia sisi shauri la amani lisilobadilika. Mungu alimtoa mwanawe wa pekee kwa mmoja wa familia ya wanadamu milele, ili kuendelea kubakiza asili yake ya ubinadamu.
Amina.
Hii ni ahadi kwamba Mungu atatimiza neno lake, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume. Mungu ametoa asili ya mwanadamu na kuipanga katika nafsi ya mwana wake, na amechukua hiyo hiyo katika mbingu za juu kabisa. Ni mwana wa Adamu ambaye anashiriki kiti cha enzi cha ulimwengu. Ni mwana wa Adamu ambaye jina lake litakuwa Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Isaya 9:6. Mimi niko ni kiungo baina ya Mungu na jamii ya wanadamu, akiweka mkono wake kati ya wote wawili, Mungu na mwanadamu. Yeye ambaye ni mtakatifu, asiyedhuru, asiye na unajisi, alitengwa kutoka kwa wanadamu, haoni haya kutuita sisi ndugu.
Amina.
Waebrania 7:26 na 2:11. Katika Kristo familia ya dunia na familia mbinguni zimefungwa pamoja. Kristo akiwa ametukuzwa ni kaka yetu, ni ndugu yetu. Mbingu zimehifadhiwa katika jamii ya wanadamu na jamii ya wanadamu imefunikwa katika kifua cha upendo usio na kikomo. The Desire of Ages, ukurasa wa 25. Nafsi iliyoasilishwa katika uungu ni ubinadamu wa Kristo. Yani, Christ's humanity was adopted into the Godhead, ambao haukuwepo mpaka kuzaliwa katika sura nyingine, ambapo kabla kulikuwepo tu na nafsi mbili za milele. Umenisikia huko?
Mm.
Kuzaliwa katika sura nyingine kulizaa nafsi ya tatu katika ubinadamu wa Kristo, Na nafsi ambayo haikuwa ya milele. Hii ubinadamu wa Kristo ni nafsi ambayo haikuwa ya milele, kwa sababu ukisema eti ni wa milele, he?
Milele.
Sasa hebu niambie, binadamu aliumbwa siku ya ngapi?
Ya sita.
Kwa hiyo fundisho la Utatu Mtakatifu linalofundisha kuwa kuna nafsi tatu za milele katika uungu ni la kimakosa kabisa, na kwa ujumla hupotosha kafara ya patakatifu pa mbinguni au upatanisho, ambapo nafsi ya tatu iliasilishwa katika uungu. Hili ni chukizo baya sana la madanganyifu ya Shetani, kwa sababu hufagilia mbali uchumi mzima wa Kikristo. Mmenisikia huko jamani?
Amina.
Hufagilia mbali uchumi mzima wa Kikristo.
Kikristo. Gone.
Wanakadiria kuwa ni bure nuru ambayo Kristo alikuja kutoka mbinguni kumpatia Yohana ili awapatie watu wake Mungu. Wanafundisha kuwa mandhari iliyo mbele yetu sio yenye manufaa ya kutosha kuvuta usikivu maalum. Hawapambanui umuhimu wa ukweli wenye chimbuko la mbinguni, na wanawaharibia watu uzoefu wao uliopita, wakiwapa badala yake sayansi ya uongo. Selected Messages Volume 1 kurasa 204. Yaani fundisho la Utatu Mtakatifu makosa makosa matupu. Kila fundisho la kimakosa juu ya uungu ni nadharia ya umizimu inayofagilia mbali uchumi mzima wa Kikristo. Jaribu na kuwapima mwenyewe, au niulize nami nitakuonesha ni namna gani hii ilivyo kweli. Matokeo ya mwisho ya kila kosa hutenda kinyume kabisa na kuzaliwa katika sura nyingine, katika patakatifu pa mbinguni au upatanisho uliotoa nafsi ya tatu. Maswali nyeti juu ya kwa nini Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu. Kwa nini Roho Mtakatifu anaitwa nafsi ya tatu ya uungu wakati nafsi ya mwisho ya uungu ni ubinadamu uliozaliwa katika sura nyingine wa Kristo mwana wa Mungu? Hilo ni swali. Swali la pili. Je, kuwasilishwa kwa fundisho la Utatu Mtakatifu na lile lililokuwa kwanza kanisa linalodai kuwa Waadventista wa Sabato ni sawa na Wayahudi kumwangika Kristo msalabani? Tatu. Ni nini hujumuisha hali iliyoanguka ya kufikirika ya kanisa lolote linalodai kuwa la Kikristo? Nne. Kwa nini Pepo Mtakatifu au tungesema Holy Ghost hatajwi katika Agano la Kale? Tano. Pepo Mtakatifu au Holy Ghost ni nini? Najaribu kurudia kueleza tofauti kati ya Roho Mtakatifu na Holy Ghost.
Yes.
Je, Pepo Mtakatifu au Holy Ghost ni tofauti na Roho Mtakatifu au Holy Spirit? Sita. Ni dhambi gani mbaya sana kinyume na Roho Mtakatifu? Saba. Ni namna gani watu kama Henoki, Ibrahimu, Eliya na Nuhu walipokea msaada kupitia Roho Mtakatifu kabla ya mauti ya Kristo msalabani? Yaani kabla ya Kristo kurejea kwa Baba ili kumwomba kwamba zawadi ya Roho wake Mtakatifu iletwe kwetu. Kumbuka Masihi alikatiliwa mbali katikati ya juma la nini?
Na uumbaji.
Ehe. Sasa kina Henoki, kina Ibrahim, kina Eliya waliishi kipindi cha nyuma. 8. Je, mtu yeyote anaweza kukua kama biharusi wa Kristo wakati akiwa mshiriki wa makanisa yoyote yaliyoanguka ya Kikristo? Kama haiwezekani, ni kwa nini? Majibu kwa maswali nyeti juu ya kwa nini Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu. Nisikilize. Kwanza kabisa, kabla ya yote, hakuna mtu anaweza kujibu swali la kwanza isipokuwa tu kama linatolewa na karama ya Roho Mtakatifu.
Amina.
Wasomi wote hata hapa wanapojibu wanabaki wanasema wewe namna gani? Yaani karama ya unabii. Ninyi wengine mnasema karama ya unabii iliishia na Ellen G. White. Ellen G. White ndio nabii wetu wa mwisho. Kaa na ulimbukeni wako na kudanganywa na viongozi. Kuna wengine baada ya hapo watakuja. Maana Yoeli 2:28 anasema kwamba wazee wenu na vijana watapokea maono.
Ndoto.
Hakuna mtu mpaka hapa amewahi kutoa jibu kwa swali hilo. Hapa kuna majibu. Namba 1 katika swali linalouliza kwa nini Roho Mtakatifu anaitwa nafsi ya tatu ya uungu wakati nafsi ya mwisho ya uungu ni ubinadamu uliozaliwa katika sura nyingine wa Kristo mwana wa Mungu. Jibu litaonekana rahisi baada ya kutolewa na Roho Mtakatifu, lakini hakuna mwanadamu aliyewahi kujibu hilo kabla. Wale mnaofuatilia vipindi vyangu, Kumbuka mambo mengine yaleta hapa, hata kwenye hizo maktaba zenu hayamo. Sijui hata uchunguze vitabu vya Ellen G. White hutayaona, lakini ni ya kweli.
Amina.
Anasema hivi, Roho Mtakatifu wa Kristo anaitwa nafsi ya tatu kwa sababu wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine, ubinadamu wa mwana wa Mungu ulikuwa kuhani mkuu milele asiyeondoka. Waibrania 7:24. Nafsi ya awali ya kimungu tu ya mwana ilibadilishwa kutoka nafsi ya pili mwana wa Mungu kwenda nafsi ya tatu, wakati ambapo nafsi ya ubinadamu ya mwana wa Mungu ilikuwa kuhani mkuu milele ili kutawala ufalme wa Mungu milele. Hii iliuweka ubinadamu wa Kristo wa pili kwa Baba, na nafsi ya Roho wake Mtakatifu wa awali akawa watatu katika utaratibu, na alitolewa au ametolewa kwetu kama zawadi ya juu sana njema ambayo mbingu zingepata kutoa ili kutusaidia sisi katika kushinda dhambi zote. Hivyo muhusia wa agano la milele akawa mwana wa Mungu katika upeo mpya.
Amina.
Kariri hilo kwa sababu nitazidi kukuletea, kwa sababu hili jambo utafika kwenye Biblia ni kapa roho ya unabii unasema Ellen G. White hajalitaja, lakini imetokea kwetu. Nisikilize. Anasema mstari wa 22 anasema basi kwa kadri hii Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi. Hiyo ni nani? Hiyo ni Waibrania 7 mstari wa 23. Tena wale walifanywa makuhani wengi kwa sababu walizuiliwa na mauti wasikae. 24 bali yeye kwa kuwa akaa milele anao ukuhani wake usioondoka. Mwambia katika masomo ya nyuma kwamba ukuhani wa Kristo unasaidia sayari zote ambazo hazijaasi na malaika pia.
Amina.
Mstari wa 25, naye kwa sababu hii aweza kuokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. 26, maana ilitupasa sisi tuwe na kuhani mkuu wa namna hii aliye mtakatifu, asiyekuwa na uovu, asiyekuwa na waa lolote, aliyetengwa na wakosaji, aliyekuwa juu kuliko mbingu. 27, ambaye hana haja kila siku mfano wa wale makuhani wakuu wengine, kwanza kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe, kisha kwa ajili ya dhambi za hao watu. Maana yeye alifanya hivi mara moja alipojitoa nafsi yake. Mstari wa 28, maana torati yawaweka wanadamu walio na unyonge kuwa makuhani wakuu, bali hilo neno la kiapo kilichokuja baada ya torati limemweka mwana aliyekamilika hata milele. Waibrania 7:22 hadi 28.
Amina.
Na nukuu hapa Ellen G. White anasema kwamba angalia Ellen G. White juu ya Yohana 1:1 hadi 3 na 14, ambapo anasema kwamba mwana wa Mungu katika upeo mpya, yani son in a new sense, yani Kristo aliwaletea wanaume na wanawake nguvu za kushinda. Alikuja katika ulimwengu huu katika umbo la mwanadamu kuishi kama mtu kati ya watu. Alichukua dhima za asili ya mwanadamu ili kuthibitishwa na kujaribiwa. Katika ubinadamu wake alikuwa mshirika wa asili ya uungu. Kwa kuzaliwa kwake katika sura nyingine, alipata katika upeo mpya wadhifa wa mwana wa Mungu. Malaika akajibu akamwambia Maria, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Wakati akiwa mwana wa mwanadamu, alikuwa mwana wa Mungu katika upeo mpya. Hivyo alisimama katika ulimwengu wetu mwana wa Mungu, na bado akiwa ameunganishwa kwa njia ya kuzaliwa kwa jamii ya mwanadamu. SDA Bible Commentary Volume 5 kurasa 1114. Katika upeo wake wa zamani au upeo wa juu kama Musia mwana wa Mungu alikuwa wa kimungu tu, Roho Mtakatifu tu. Katika upeo wake mpya kama Musia mwana wa Mungu alikuwa uungu ukiwa umeunganishwa na ubinadamu milele. Hii ndiyo njia tu kama Mungu angeweza kufa milele kwa kitu fulani, Na uhosia wa mwisho wa muhusia wa agano vinahitaji afe kwa kitu fulani milele, kwa sababu mauti yake yangetoa kupona kwetu kutoka katika adhabu ya mauti ambayo ni mauti ya milele. Na agano la milele la muhusia linasema kuwa wakati muhusia angali hai halina nguvu. Nasomea katika Waebrania 9:16 na 17. Maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yu hai yeye aliyelifanya. Anaendelea kusema alikuja katika ulimwengu huu katika umbo la mwanadamu, kuishi kama mtu kati ya watu. Alichukua dhima za asili ya mwanadamu ili kuthibitishwa na kujaribiwa. Katika ubinadamu wake alikuwa mshirika wa asili ya uungu. Kwa kuzaliwa kwake katika sura nyingine alipata katika upeo mpya wadhifa wa mwana wa Mungu. Signs of the Times, Agosti 2, 1905. SDA Bible Commentary, Volume 7, ukurasa 449, aya ya 3. Katika upeo wa zamani mwana wa Mungu alikuwa wa kimungu tu, akiwa na hali ile ile kiini kama Baba, yani Roho. Katika upeo mpya mwana wa Mungu alikuwa ameunganishwa na ubinadamu milele kama kuhani mkuu wa ufalme wa Mungu. Mwana wa Mungu aliyezaliwa katika sura nyingine kwa namna hiyo amefanywa wa juu zaidi kuliko hali yake ya awali kama Roho Mtakatifu, asili ya kimungu tu. Kwa sababu ya kafara iliyohusishwa katika kuzaliwa kwake kwenye sura nyingine, kafara ya juu sana inayowezekana kwa mwanadamu, basi mwana aliinuliwa kwenda nafasi ya pili kwa Baba na Roho wake Mtakatifu akawa nafsi ya tatu.
Tatu.
Unastahili ubinadamu wa mwana wa Mungu kupokea hiyo heshima na nafasi kama mtawala, kuhani mkuu juu ya kiti cha enzi cha Mungu Mwenyezi milele kama nafsi ya pili ya uungu. Umenisikia huko?
Amina.
Hey, wale washabiki wa Simba sijui Manchester United yuko hapa anasikilizia, anashangilia. Hata ule uwanja wa sijui Anfield hajawahi kufika wala nini, lakini yuko kwenye runinga hapa anarusha hata mateke na ungefunga hivi. Wote walikuwa huko mbinguni wanamwangalia nani?
Kristo.
Kristo katika ubinadamu wake. Waswahili je, atatoboa? Je, atatoboa? Kwa hiyo, kwa sababu hiyo, kwa heshima hiyo, kwa kushinda, baada ya kuwa nafsi ya tatu anahamisha kuwa nafsi ya kwamba ubinadamu wa Kristo ni kila kitu kwetu.
pili, Amina.
Yaani tukikubali ubinadamu wa Kristo na kafara yake, ndio uwezekano wa kushinda dhambi ni hakika. Inapaswa kuwa wazi kuwa kuondoa kwa aina yoyote kwa nafsi ya pili au ya tatu ya uungu huenda kinyume na kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine, na hakuna kufuru kuu zaidi ya hiyo dhidi ya uungu inaweza kufanywa. Yaani hakuna kufuru kuu zaidi ya hiyo kwa Roho Mtakatifu. Na ndio maana wana utatu, tunaambia wana utatu mtakatifu, mpinga Kristo, waharibifu wakubwa. Namba 2, je, kuwasilishwa, yani the adoption of the Trinity, kuwasilishwa kwa fundisho la Utatu Mtakatifu na lile lililokuwa kwanza kanisa linalodai kuwa Waadventista wa Sabato. Yani wale sio Waadventista, nishawaambia ni Wakatoliki wanaendesha misa siku ya Jumamosi. Ni sawa na Wayahudi kumwangika Kristo msalabani. Jibu, kuwasilishwa kwa fundisho la Utatu Mtakatifu la Rumi na mkutano mkuu wa Baraza Kuu la Waadventista wa Sabato mwaka 1980 kule Dallas kwa ujumla hupotosha kila kitu kilichoelezwa katika jibu kwa swali la kwanza hapo juu. Hakuna kufuru ya juu sana ingeweza kutokea zaidi ya hiyo, kwa sababu fundisho la Utatu Mtakatifu huondoa tendo la kafara halisi ya kuzaliwa katika sura nyingine, kwa mafundisho yake ya kishetani kwamba kulikuwepo au kuna nafsi tatu sawa zilizo za milele kwa uungu. Hakuna nafsi tatu sawa za milele, kwani ya tatu iliongezeka katika kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine ya mwana wa Mungu. Baba na Mwana, Roho Mtakatifu, mmoja wa nafsi hai tatu za milele, co-equal, co-eternal, coexistent. Uongo mara uongo mara uongo, na washiriki wanakubali tu.
Bila kuhoji hao wanatheolojia na viongozi kwamba wako kwenye shamba la bibi wanafundisha eti kanuni, kanuni. Kanuni ni kitu gani? Kanuni itakuwa na nguvu kwenye neno la Mungu. Anasema kama kungekuwepo na nafsi tatu bila hiyo kafara, basi hiyo kafara inaondolewa. Hili ndilo chukizo la mwisho na kufuru ambalo mwanadamu angeweza au anaweza kufanya. Mwendelezo wowote katika fundisho hili la kishetani, fundisho kiini la Rumi, hufanyiza dhambi isiyosameheka inayowezekana kwa Roho Mtakatifu. Dhambi zote watu wote watasamehewa isipokuwa kumkufuru Roho Mtakatifu. Na fundisho la Utatu Mtakatifu kiliamini, unamkufuru nani? Roho Mtakatifu, na hutasamehewa. Mmesikia huko? Hakuna Hata hiyo president wako wa General Conference, sijui division, union wako anapiga pesa tu.
kusamehewa.
Watafaulu wao pesa, wewe utaamini uongo uende motoni. Kimbia. Ndio maana kwambia fundisho baya kuliko yote ni Utatu Mtakatifu, maana ndio mpinga Kristo mwenyewe. Na wewe kwa kuliamini unakuwa mpinga Kristo. Wote tulimwangika Kristo msalabani kwa dhambi zetu. Alizibeba zote msalabani, lakini kafara yake kwetu ilifanya ukombozi wetu uwezekane. Hata hivyo, hawezi kuwepo wokovu kwa yeyote anayeendelea kufundisha fundisho ambalo kwa jumla ni mpinga Kristo la Utatu Mtakatifu, dhambi mbaya kuliko zote dhidi ya Roho Mtakatifu. Hivyo lile linalodai kuwa kanisa la SJ linafanya dhambi mbaya zaidi kuliko ya kumwangika Kristo msalabani. Je, uwepo wa Kristo unaweza kuwa katika hilo lililokuwa kwanza kanisa? Hasha! Hivyo makanisa kama hayo yamekuwa masinagogi ya shetani. Ndio maana mimi nasema kama uko katika kanisa lolote lililo na Utatu Mtakatifu, toka huko saa 6 za mchana. Unaweza usione sasa hivi, lakini hili ndio pepeto toka Babeli. Babeli ni fundisho, yani kanisa lote lililo na fundisho la mpinga Kristo la Utatu Mtakatifu. Washiriki wote wa kanisa lolote linalofundisha fundisho la machukizo la Utatu Mtakatifu wanatenda dhambi isiyosameheka kadri wanavyoendelea katika chukizo hilo na kukufuru dhidi ya Roho Mtakatifu. Ndio maana nakwambia hata sadaka zako na zaka zako huna tofauti na anayezitupa chooni, kwa sababu unamsapoti shetani katika uinjilisti wake. Na mimi hapa nakwambia leta zaka kamili wapi? Ghalani. Ghalani wapi? Hapa unapofundishwa ukweli wote. Mimi natoboa, yani nanyoosha tu.
Amina.
Yani unapochukua bunduki kumpiga shetani, piga kwenye moyo, na moyo wa shetani ni Utatu Mtakatifu.
Aso.
Tatu, ni nini hujumuisha hali iliyoanguka ya kufikirika ya kanisa lolote linalodai kuwa la Kikristo? Jibu, pasipo shaka ni fundisho lililo msingi wa Rumi, fundisho la Utatu Mtakatifu ambalo kwa ujumla hukanusha tendo la kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine, ambapo nafsi ya tatu iliongezwa kwa uungu, mwana wa Mungu wa kibinadamu kuwa kuhani mkuu wa ufalme wa Mungu Baba milele. Nne, kwa nini Pepo Mtakatifu au Holy Ghost hatajwi katika Agano la Kale? Maneno roho au Pepo Mtakatifu hayaonekani katika maandiko mpaka Mathayo 1:18. Yaani ile ya King James ndio inaeleza vizuri. Yaani kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Au Pepo Mtakatifu.
Au tungesema Roho Pepo Mtakatifu. Kristo alikuwa bado hajafanya nini? Kafara ile haijatoka. Roho Mtakatifu au Pepo Mtakatifu alikuwa hajawa halisi mpaka kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine. Ni lini hiyo kafara ilitolewa jamani? Danieli 9:26 kwamba katikati ya juma Masihi atakatiliwa mbali. Nitakuja nikueleze haya baadaye kwenye Agano la Milele. Masihi alikatiliwa mbali lini? Katikati ya juma la miaka 7,000 ni 3,500 kati ya kitabu cha Malaki na kitabu cha Mathayo. Hapo ndipo tunapata kwamba katikati ya juma Masihi alikatiliwa Mbali.
mbali.
Wewe unajua maana ile ya nini? Masihi mwanadamu, lakini Masihi ni nani? Ni Mungu vile vile Kristo. Kwa Hiyo kafara hii ilifanyika wapi? Mbinguni, katikati ya nini? Ya juma. Na alikuwepo nani? Alikuwepo Musa, alikuwepo Eliya.
Ndiyo.
Hao ni mabalozi waliotoka hapa duniani, sio kwenda kula matunda, walienda huko ili waangalie hiyo kafara inafanyikaje, halafu atakuja kutusimulia. Tunasubiri tutakapofika huko mbinguni, atakayetusimulia ni nani? Ni Musa pamoja na Eliya.
Amina.
Tusubiri, nitaenda taratibu. Iko siku moja, hata kama ni baada ya miaka miwili mitatu, nitakuja kuleta hii nini, hii kafara ilifanyikaje katika hema takatifu. Namba 5, Pepo Mtakatifu au Holy Ghost ni nini? Je, Pepo Mtakatifu Holy Ghost ni tofauti na Roho Mtakatifu au Holy Spirit? Katika kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine, hali ya awali ya mwana wa Mungu ilikuwa pepo au mzuka wa hali nafsi yake ya awali. Huyo pepo au mzuka mtakatifu ndio uliompa Maria mimba. Hivyo pepo au mzuka wa mwana wa Mungu ulimzaa katika tumbo la Maria. Kwa muujiza uungu kwa namna hiyo uliunganishwa na ubinadamu katika njia ambayo hatufahamu. Kuna siri nyingi sana zinazohusishwa na kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine ambazo bado tutajifunza mbinguni. Pepo au mzuka mtakatifu ulikuwa katika sehemu moja ya ubinadamu wa Kristo, lakini hiyo ni sehemu ya asili ambayo hakuna mwanadamu anayejua mpaka hapa. Survivor of Christ. Nisema kwamba Roho Mtakatifu ni tashihisi. Sasa Holy Ghost ni survivor, kile kinachobaki baada ya nini? Ya mtu kufa. 6, ni dhambi gani mbaya sana kinyume na Roho Mtakatifu? Swali hili lilijibiwa katika jibu kwa swali namba, dhambi mbaya kuliko zote ni kumkufuru nani?
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu. Mafundisho kukubali Utatu Mtakatifu maana yake unamkufuru nani? Roho Mtakatifu. Maana hakuna njia yoyote ya kufikia, huwezi kuokolewa katika utatu. Unaweza ukaomba maombi marefu lakini hakuna wokovu. Namba 7, ni namna gani watu kama Henoki, Ibrahimu, Eliya na Nuhu walipokea msaada kupitia Roho Mtakatifu kabla ya mauti ya Kristo msalabani, kabla ya Kristo kurejea kwa Baba ili kumwomba kwamba zawadi ya Roho wake Mtakatifu iletwe kwetu. Katika Agano la Kale, Roho Mtakatifu alikuja juu ya baadhi ya watu wa imani na kuwavuvia, lakini Roho Mtakatifu asingekaa ndani ya mwanadamu mpaka kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine, na hii ndiyo inayomaanishwa kwa kafara njema zaidi kupitia Mungu ndani yenu.
Amina.
Wakolosai 1:27. Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Tuangalie kwa mfano katika Agano la Kale, Samueli wa kwanza 10:10. Basi walipofika Gibea, tazama kikosi cha manabii wakakutana naye. Kisha Roho ya Mungu ikamjilia kwa nguvu, naye akatabiri kati yao. Haya, Samueli wa kwanza 11:6. Na Roho ya Mungu ikamjilia Sauli kwa nguvu, hapo alipoyasikia maneno yale, na hasira yake ikawaka sana. Samueli wa kwanza 16:13. Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na Roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Kristo ndani ya mwanadamu ndicho ninachotaka kueleza hapa. Ellen White alifafanua neema ya Kristo kama Roho Mtakatifu. Anasema, nao wenyewe wakiomba dua kwa ajili yenu wawaonea shauku kwa sababu ya neema ya Mungu iliyozidi sana ndani yenu. Wakorintho wa pili 9:14. Wakolosai 1:27 anasema, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu.
Utukufu.
Na huo ndio ujumbe wa haki kwa imani, kwamba mjumbe ana ujumbe na anafanana na, yani Kristo akishaingia ndani hataki kutoka, anatakiwa dumu namna gani?
Imani. Ujumbe.
Milele hapo. Na anasema mnapompokea Kristo, huo ndio mwanzo wa uzima wa milele. Chini ya ahadi njema zaidi za Agano Jipya, Mungu anaweka sheria yake katika mioyo yetu kwa kumtuma Roho wake Mtakatifu kukaa ndani yetu na sisi ndani yake.
Anasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. Bali agano hili ndio nitakalolifanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao na watakuwa watu wangu. Yeremia 31 mstari wa 31 hadi wa 33. Katika Agano la Kale sheria iliandikwa kwenye nini? Kwenye mbao za mawe na kitanga cha Mungu.
Mawe. Mungu.
Lakini katika Agano Jipya, hii agano la milele, kusudi lake ni Roho Mtakatifu anaandika sheria zake kwenye mbao za nini?
Za moyo.
Za moyo. Anasema yeye Kristo aliteseka mauti iliyokuwa yetu kusudi tupate kupokea uzima uliokuwa wake. The Desire of Ages ukurasa wa 25. Wakorintho wa kwanza 11:24 hadi 26. Angalia pia Yohana 6:53 na 54 na Tito 3:5 hadi 6. Kristo alikuwa mwili mmoja pamoja na sisi ili kusudi tuweze kuwa roho moja pamoja naye. Tumezoea kusema nao watakuwa mwili mmoja. Mimi nasema ukitaka kuwa na Kristo, anasema nao watakuwa roho Ehe.
moja
Kusudi la Kristo kuzaliwa mara ya pili ni ili tukapate kuwa roho moja pamoja ili kusudi tuweze kuwa roho moja pamoja naye.
naye,
Kalili hilo ni kwa uadilifu wa muungano huo ndipo tutatoka katika kaburi, sio tu kama udhihirisho wa uwezo wa Kristo, lakini kwa sababu kwa njia ya imani uzima wake umekuwa wetu. Wale wanaomuona Kristo katika tabia yake halisi na wanampokea katika mioyo yao wana uzima wa milele. Umesikia huko? Wana uzima wa Ni kupitia kwa Roho ndipo Kristo anakaa ndani yetu, na Roho wa Mungu akipokelewa katika moyo kwa imani ndiyo mwanzo wa uzima wa milele.
Amina. Wa milele. Yetu.
Yaani wengine tumeshaanza uzima wa milele hapa duniani, yaani tunaendelea mpaka huko mwisho.
Amina. Amina. Amina.
Anapokuja anakuja kutuhamisha tu. Angalia, unaweza kaangalia katika The Desire of Ages ukurasa 388. Namba 8. Je, mtu yeyote anaweza kukua kama bi harusi wa Kristo wakati akiwa mshiriki wa makanisa yoyote yaliyoanguka ya Kikristo, au tungesema mainline Christianity? Kama haiwezekani, ni kwa nini? Majibu: haiwezekani kuungana na waliopotoka na ubaki au uwe safi kama bi harusi anavyotakiwa kufikia. Anasema haiwezekani kwako kuungana na wale waliopotoka na bado uendelee kuwa safi. Wakorintho wa pili 6:14 hadi 15 imenukuliwa. Mungu na Kristo na jeshi la mbinguni wangetaka wamjulishe mwanadamu kwamba ikiwa ataungana na upotofu atanajisika. SDA Bible Commentary Volume 6 ukurasa 1102. Review and Herald January 2, 1900. Hebu tukazane kwa uwezo wetu wote ambao Mungu ametupatia kuwa kati ya watakatifu 144,000.
Amina.
Na hebu tufanye yote tunayoweza kuwasaidia wengine kuingia mbinguni. Review and Herald Machi 9, 1905. Makanisa yaliyoanguka ikiwa ni pamoja na kanisa linalodai kwanza kuwa Waadventista wa Sabato yamenajisika kama unajisi unavyoweza kuwa kwa kufundisha dhambi wazi mbaya inayowezekana, fundisho la Utatu Mtakatifu ambalo kwa ujumla linaharibu kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine ya mwana wa Mungu Yesu Kristo. Kama haiwezekani kuwa au kubaki safi wakati umeungana na waliopotoka, ni namna gani watu kama hao wanaweza kufikia bi harusi wa Kristo watakatifu 144,000? Ni namna gani wangekazana ili kuwa sehemu ya watakatifu 144,000 wakati Roho Mtakatifu ni muhimu kwa kufikia hapo, na uwepo wa Kristo hauko katika makanisa yaliyoanguka. Ellen White husema kuwa makanisa yote yako katika Laodikia na kwamba Laodikia ni hali ya wanawali wapumbavu. Wanawali wapumbavu hawaokolewi. Wale wa Sabato wanasema sisi ndio Laodikia, wanajivunia kwamba watapotea hivyo hivyo. Sikiliza hapo.
Mimi nawaletea yote kama ilivyo. Kama mnapenda chukua mawe nikamfukue na nabii wako mponde mawe. Anasema hali ya kanisa iliyowakilishwa na wanawali wapumbavu pia inasema kama hali ya Ulaodikia. Review and Herald, August 19, 1890. Kanisa liko katika hali ya Ulaodikia. Uwepo wa Mungu hauko katikati yake. Latter Day Events ukurasa 49. Kama uwepo wa Roho, uwepo wa Mungu haupo, nani yupo? Shetani. Anasema kwamba mpaka mwisho wa wakati uwepo wa Roho lazima ukae ndani ya kanisa la kweli. Kanisa la kweli ni wale ambao Roho Mtakatifu anakaa kwao.
Amina.
Eh? Yani katika tafsiri ya kanisa wewe utasema, wana matengenezo watasema walipo wawili watatu wamekutana, nipo kati.
Yao.
Hey, iko saa itafika wanatafuta kukuua na unaenda kujificha kwenye handaki au kwenye mapori. Hasa kanisa ni nini? Kanisa ni alipo mtu pamoja na Roho Mtakatifu. Yaani mimi niwaambie, wakati mwingine inabidi uabudu mwenyewe chumbani au chooni.
Amina.
Hilo je, sio kanisa?
Ni kanisa.
Yaani maana yake alipo mtu mwaminifu na Roho Mtakatifu, hilo ni nani?
Ni kanisa.
Nilipofuta ushirika takriban mwaka mmoja na sali mwenyewe nyumbani. Tusimame na wimbo namba ngapi? Tupige magoti mwenyewe tu jamani. Hata ninyi nafuu, hata sasa hivi mnapokuja kwenye ujumbe huu mnakuta kuna watu wanne watano wa kupashana joto, lakini subirini mateso yaanze. Mateso yakianza ndio utakuwa Mkristo, maana ukiabudu kwenye handaki, kwenye pango mwenyewe, hapo ndio utakuwa Mkristo na ndio utajua kwamba hili ndio kanisa la kweli.
Amina. Hiyo ni Act of Apostles.
Acts of the Apostles ukurasa wa 55. Napenda kuhitimisha. Nahitimisha hapa. Moja, nimeonyesha kuwa wale wanaojaribu kumtii Mungu na kusafisha nafsi zao kwa njia ya utii kwa ukweli ni watu wa Mungu waliochaguliwa, Israeli yake ya kisasa. Testimony for the Church Volume 2 kurasa 109. Achana na mfumo. Wale wanaojaribu kumtii nani? Hata kama wako wawili yuko mmoja.
Mungu.
Niliwaambia siku moja kwamba God is always a majority. Great Controversy kurasa 148.
Yes.
Jonathan alishuka na mshika mkuki wake, watu wawili wakaacha kampuni ya Sauli baba yake na wanajeshi wote, wakaenda wakaleta machinjo makubwa kwa Wafilisti. Mungu anaweza kuokoa na mtu mmoja au wengi. Namba 2, hakuna kanisa jingine mbali na mkusanyiko wa wale walio na neno la Mungu na wanatakaswa nalo.
Amina.
Waadventista baada ya kuona kuwa makanisa yalikataa ushuhuda wa neno la Mungu, hawakuendelea kuwahesabu kama wanaofanyiza kanisa la Kristo. Spirit of Prophecy Volume 4 kurasa 237 mwaka 1844 ili kufikia hatua kwamba kama watu wamekataa ushuhuda yakinifu, wamekataa ukweli, ukae nao eti kwa sababu eti wanaitwa kanisa la Mungu? Hapana. Ondoka taratibu na kwa uhakika huenda wataelewa. Tatu, Mungu analo kanisa, sio kanisa kuu la dayosisi, wala sio lile lililoimarishwa au kujengwa na taifa, wala sio madhehebu mbalimbali. Ni watu wanaompenda Mungu na kutunza amri zake. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Mathayo 18:20. Pale Kristo alipo, hata katikati ya unyenyekevu wachache. Hili ndilo kanisa la Kristo.
Amina.
Mmenisikia huko?
Amina.
Wawili watatu wanaokubali ukweli na wanatakaswa nao. Hili ndio kanisa la nani?
Na Kristo.
Achana na hayo manembo sijui Roman Catholic, Pentecost, SDA, na manembo makubwa makubwa na mauniversity. Hilo sio kanisa la Mungu. Kama Kristo amehama hapo, tungeita ni nini?
Ni Babeli.
Danguro au nani? Babeli, sinagogi la shetani. Wewe taja majina yote, kwa sababu uwepo wa mtakatifu aliye juu anayekaa katika umilele ndio pekee unaofanya kanisa. The Upward Look kurasa 315. Kristo asipokuwepo ni shetani ndiyo yupo. Nisikilize kwa makini. Tuna haja ya kuogopa zaidi kutoka ndani kuliko kutoka nje. Ellen White alionya vikwazo kwa nguvu na mafanikio ni vikubwa zaidi kutoka katika kanisa lenyewe kuliko kutoka ulimwenguni. Selected Messages Volume 1 kurasa 122. Yaani mimi katika ujumbe naoleta nisikilizeni, usianze kuchukia Wasabato ndio wabaya, Wakatoliki ndio wabaya. Sisi tunaojiita wana matengenezo tumehama SDA, katikati yetu ndio kuna wanyama, ndio kuna watesaji. Maana wengine wana dini ya shilingi 2 wameshindwa kufikia kiwango kinachotakiwa. Kwa hiyo ndio wanaoamsha mateso kwetu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari. Shetani wa mtu ni mtu. Huyo unayekula naye, unayekunywa naye, mchungaji wako, natakiwa kufikia tu useme Mungu niongoze. Saa yote anaweza kukengeuka tena akakuletea mateso. Sio kasema na wewe a a. Jamani, wengine wameongoka nusu nusu, dini yao ni ya shilingi 2. Siku moja mtu mmoja aliniuliza kwamba wale watu waliokuwa na kuzunguka wana matengenezo siku hizi wako wapi? Sasa nikwambie ukweli, baada ya kutafakari kwa muda mrefu niligundua kwamba walikuwa nakuja na Sabato njema na mambo yake mema hata siku ya leo, ili wapige wali wangu niliouandaa niwape nauli, eti nilikuwa na watu na waabudu. No, nilikuja kugundua kwamba walikuwa walisha safari ya kwenda mbinguni zamani, kumbe nilikuwa mwenyewe tu. Kwa hiyo kuna watu wengine wanajiita wana matengenezo wa Sabato, walishaahirisha safari ya kwenda wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Imebaki ni nini? Desturi ya kwenda kanisani kuimba, lakini hawana tofauti na wapagani. Mjumbe wa Mungu anasema kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani.
Wetu.
Narudia hii kauli ili mjue kwamba tunakoelekea sio pazuri. Mlishazoea kusema njooni, njoo ubatizwe, mimi naposema njoo ubatizwe, sasa njoo ubatizwe, lakini kuna na mateso pia. Testimony for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Mashujaa ni we, kama mnawaona wengi ni kwa sababu na macho ya kibinadamu.
Wachache.
Kipimo cha Ukristo ni mateso. Yakifumuka hapa mateso na hayako mbali, ndio utashangaa mzee wa kanisa anakuja kuiba gari yako. President wa division au wa union, anakuja anachukua hela zako zote. Sasa wasi wakuu hao ndio wanajifanya wanakataa Roho Mtakatifu, watakupa majina yote mabaya, yani wanalaa wanatunga nini misamiati ya majina mabaya. Ayubu anasema nimekuwa simo katika midomo, utakuwa simo kwao. Yani kila wakienda kula wali, wakienda pati yoyote ni kukuongea wewe vibaya. Anasema hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa, nakipigia sana debe hiki kitabu ili ujue ubaya wa fundisho la mashetani na Utatu Mtakatifu. Badiliko la kupokea utatu kwa Waadventista. Shilingi elfu ngapi? 5 tu. Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa katikati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Uasi wa kanisa la SDA, nani wa kulaumiwa? Viongozi na wanathiolojia. Hawa ndio, na ndio maana hata Ezekiel sura ya 9 anasema ndio watachinjwa kwanza. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Kuna kambi mbili tu duniani, kambi ya Utatu Mtakatifu ambayo inafanyiza asilimia 99 ya dunia yote, lakini haitashinda, na kambi ya hema takatifu Sanctuary Doctrine ambayo inafanyiza kama asilimia 1 tu, lakini ndiyo itakayokuja kushinda.
Amina.
Maana God is always a majority.
Majority.
Huwezi kuokolewa hata angechukua hiyo asilimia 99 akaipeleka mbinguni, wataenda kuchinjana chinjana tu, maana wivu kwao, kuzini, kusema uongo ndio dini yao. Na Mungu anataka watu ambao wako katika serikali ya utii kwa hiari, sio kwa kuogopa kwamba eti kuogopa matokeo.
Amina.
Soma kitabu hiki ukate nini shauri. Pia angalia tovuti yetu Yani www.reformedremnants.org, ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu na vipeperushi, tafadhali nipigie simu saa yoyote na nitakuletea. Mwenyekiti wangu, naomba nisomee namba za hizo simu.
Naam, namba za simu ambazo utapiga kwa hitaji la vitabu au vijitabu au vipeperushi au ubatizo au kama una swali pia tunakukaribisha ili kuendelea kuchambua haya mambo jinsi yalivyo. Namba ya Vodacom ni kama inavyoonekana hapo kwenye skrini yako ni 0758 438 735. Nitairudia ni 0758 438 735. Lakini namba ya Airtel ni 0789 164 774 na namba ya Tigo ni 0717 064 774.
Natoa wito, mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Luka 10 mstari wa 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tafadhali tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Na kazana kurudia na kurudia, najua kwamba kuna watu wataguswa, watatoa.
Amina.
Sio mimi nakulazimisha au nakushawishi. Mungu akishuka katika moyo wako atakugusa tu. Utakapoona mfululizo kama miezi 4 5 kwamba napiga ujumbe wenyewe, najua utatoa hazina nyingi kwa ajili ya huu ujumbe. Ujumbe huu unahitaji pesa ili uende. Vitabu na vipeperushi lazima tuvichape. Wale wanaochukua pesa, yani kuna kitu cha ajabu. Mtu anatoa milioni 3 4 baada ya kuzipeleka kwenye kuchapa, ya anapiga pesa anaenda kufanyia biashara yake akidhani kwamba tuna miaka 30. Hiyo ni dhambi. Leta zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula cha. Usipeleke zaka yako mahali wanapofundisha upagani au Utatu Mtakatifu, maana katika mfumo wa Utatu Mtakatifu hakuna atakayeokolewa, maana ni somo la mpinga Kristo. Leta mahali ambapo kweli unafundishwa. Usomee namba za akaunti pamoja na za M-Pesa na Tigo Pesa na Airtel Money.
Naam, jina la akaunti kwanza ni SDRR na namba ya akaunti ni 0 1 50 72 43 74 700. Na kwa hitaji la M-Pesa ni 0758 438 735 na Airtel Money ni 0789 164 774 na Tigo Pesa ni 0717 064 774. Nikushukuru ndugu mtazamaji kwa kuwa nasi tangia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki katika somo hili namba 27. Ninachotaka kusema tu ni kwamba ni sauti ya mtu aliye nyikani. Yatengenezeni mapito ya Bwana, maana mfalme mkuu Yesu anakuja. Pia ninahitaji kusema kuwa ufalme wa Mungu upo mioyoni mwenu. Kwa hiyo tumpokee Roho Mtakatifu ili tuanze ufalme wa Mungu au ufalme wa milele. Dr. Paul, karibu pia katika somo namba 28 litakaloendelea hivi punde, na pia ndugu mtazamaji, karibu pia tuendelee na masomo yetu. Basi kama una nafasi, ndugu mtazamaji, tupige magoti tuombe.
Wote kwa pamoja tuombe sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, tusamehe madeni yetu kama nasi tunavyowasamehe wadeni wetu, usitie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyeshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha Mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.